Shtaki, shitaki, chukua wanasheria nguli, mshtaki akuthibitishie. Niko hapa, nitaona likesi itakako kwenda. Niko hapa, haliendi kokote hilo likesi, haliendi kokote, na utajua ulijichosha, ulijichafua tu. Kwa ni vizuri tu chukueni ushauri wangu huu wa mapema na kupigania baba. Baba ni wale mawakili, ni kule mahakamani utakakwenda. Sipendagi mwenyewe anapigania baba, namwachia Mungu. Wimbo imetoka tu yale yanayozungumza Upendo Nkone, umeposti namwachia Mungu mwenyewe, namwachia. Si mwachie sasa, mwachie ishe. Hivyo vitisho vya mahakamani vinatokea wapi? Hivyo vitisho vinatokea wapi? Mwachie, upiganagi mwenyewe, unapiganiwa na baba. Biblia inasema piga vita vilivyo vizuri vya imani. Chia, mwachie sasa. Mikelele mingine tunaanza kusikia ya nini? Mara naacha kuimba, naacha kuimba, na stop kuimba, sijui kwa muda gani na stop. Si ungemwachia Mungu aseme? Hii ni sawa na wale wengine wanasema, na nyie mambo haya kuyaleta mitandaoni, kwa nini mnasemana mitandaoni? Kwa nini wewe unaandika mitandaoni? Si ungemfuata wewe, kwa nini hujanifuata? Kama kufuata ni rahisi. Biblia ilimfuata kila mtu. Sio vitu viliandikwa, unayetaka kujifunza utajifunza. Mtu akikwambia fursa ya biashara kwenda China mtandaoni, unasema msitangaze mambo ya faida za watu mitandaoni. Isipokuwa mtu akionyesha tu baya la mtu aliyofanya ambalo limeshaleta madhara mahali, kuna watu wanaumia, ili pengine na wengine wasije wakafanya hivyo. Hiyo tu ndio udhalilishaji.
Sasa naanza kuwa sawa, najisikia vizuri. Mwingine naye kaingia tena, kuumiza moyo wangu. Jamani, msinitake mimi niongee, mimi sipendi kuongelea watu. Sasa leo nataka niongee, naongea kitu kuhusu Upendo Nkone, mwimbaji wa nyimbo za Injili Upendo Nkone. Umeingia kwenye media hizo, kwenye social media, umeniongelea vibaya. Sasa katika yote uliyoyaongea, ambalo mimi nimetaka leo niliongee ni kuhusu mimi kukutishia maisha. Ana hayo mengine yote uliyoongea nimeona ni ujinga tu. Mimi siingiage humu kwenye social media kwa sababu tu mtu kaongea basi niingie. Nikiona kuna cha maana hapo naweza nikaongea. Sasa cha maana nilichokiona mimi katika ulioyaongea ni kuhusu mimi kukutishia maisha. Na hii kukutishia maisha nataka ukanielezee vizuri kwenye sheria. Ukanielezee vizuri nimekutishiaje maisha na uje na ushahidi mzuri.
Katika Mhubiri 7 mstari wa 5 inasema heri kusikia laumu ya wenye hekima kuliko mtu kusikia wimbo wa wapumbavu au nyimbo za wapumbavu. Biblia inasema heri kusikia laumu ya wenye hekima. Heri kulaumiwa na wenye hekima. Kulaumiwa. Usiwe ni mtu ambaye unaona kusemwa semwa, watu kusema habari za mambo ambayo hawakubaliani nayo kwenye maisha yako. Usidhani ni mkosi, usidhani ni wanakuchafua. No, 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 no. Heri kusikia laumu za wenye hekima kuliko kusikiza nyimbo za wapumbavu ambazo hazikulaumu juu ya mabaya unayofanya, ile zinakwambia tu Mungu atakupigania, Mungu anakupenda, Mungu anachukia mabaya, anachukia watendao mabaya. Ukisikia Mungu anawapenda watendao mabaya, anapenda awabadilisha, awakemee. Ndio maana anasema ampendaye humkemea, mtoto ampendaye humkemea, humwadhibu. Upendo wa Mungu, ndio maana katika ile Wakorintho 13 upendo huchukia udhalimu. Upendo wakati mwingine aliwaua watu ili aonyeshe anavyowapenda. Kwa hiyo Mungu kukupenda sio anakuacha ufanye lolote. Mtoto yote unayempenda hutamwacha afanye chochote. Azini na wafanyakazi wa ndani, wakati wa kuoga asioge, wakati afanye chochote nini, nampenda huyo mtoto, nitambariki. No, mtoto mpendaye lazima awe anafanya yale ambayo mzazi ungetamani unaona anayafanya.
We binti Martha, wazo aliyekupa wazo la kwamba umtishie au umchukulie hatua Upendo Nkone amekudanganya. Utakachoambulia na ulichoambulia mpaka sasa hivi baada ya hiyo video yako, umeambulia kujichafua na kujichosha tu, mpaka unakuja mwingine kwanza kusema naacha kuimba, sijui napumzika kuimba. Moja ya kitu kilichokuchosha ni hicho ulichokifikiria au huyo aliyekupa hilo wazo. Sikiliza, wa kumpeleka mahakamani au wa kumtishia kumpeleka mahakamani ni kama akina sisi, ni kama akina Mbarikiwa. Sisi ndo vyombo vinaweza vikafanya kazi, vyombo ndo vinaweza vikafanya kazi za kutuadhibu kupitia mahakama. Lakini nyie ni watoto wa baba mmoja. Hao watu ambao pengine unaweza ukawa unawalingia kwamba watanisimamia uko mahakamani, na hata kama kulikuwa na hao wa kusema utampoteza kupitia hao, hao wote nyie timu moja, hao wote ni timu moja. Na kuhakikisha kwa experience nizo nazo kwa kesi kama hiyo, hizo hizo pande unazozitegemea wewe zitakutana na kusema tu jamani, ili tutafuta hao watu tuwasuluhishe liishe, kwa sababu nyie ni timu moja. Ni kama CCM. Umesikia wapi kesi ya mwana CCM na mwana CCM alafu mmoja amefungwa? Umesikia wapi? Bwega alikuwa anasema, kwani umesikia wapi? Ulisikia wapi vitu vya aina hiyo? Sasa nyie wote ni munaburudisha wauaji baada ya wauaji kuua, baada ya wauaji kuua, kuteka, kutesa watu. Tunyimbo tunatowafariji wanatoweka hata kwenye status zao, kwenye akaunti zao, ni tunyimbo twenu. Kushinda ni lazima, nimemwachia Mungu mwenyewe, mimi sipiganagi mwenyewe, napiganiwa na babaye. Uto ni tunyimbo ambato tuna kwa sababu wote nyie hamwimbi nyimbo za kukemea uchafu, udhalimu, dhuluma, mauaji, kutesa watu, ambako hivyo vyombo utavipelekea. Sijajua kwa sababu hamwendagi magerezani. Nenda magerezani ukaone kama timu yenu kuna utakayemkuta kule. Waliojaa magerezani ni akina Kapuku, wasio na fedha, wasio kwenye hiyo timu ya watekaji, wauaji, na wasiojishughulisha na kuwaimbia nyimbo hao wanapoua kwamba Mungu yuko pamoja nanyi, jipeni moyo, Mungu anafurahishwa na kazi mnayofanya, kazi yenu ni nzuri. Hakuna utakayemkuta kule gerezani. Kwa hiyo wazo la kwamba sijui utapeleka mahakamani, niko hapa mimi ndo moja ya mtu aliyepelekwa mahakamani sana, lakini ndo moja ya mtu niliyeona kila nilipojaribu kumshtaki mtu aliye kwenye timu ama ambaye hana madhara kwenye timu ya wauaji, hakunaga kesi ilishughulikiwa. Mimi nimemshtaki Said Hussein Mansur, aisema mimi ndo nimeua mtoto wa Mbarikiwa, nimtulize Mbarikiwa. Kesi uliiona wapi? Ilinigeukia mimi, ikaonekana mimi ndo niliyesema taarifa za uongo, nikaja kutokea kwenye tundu la sindano kwa maajabu ya Mungu.
Niliwahi kumshtaki kijana ambaye asema, Mbarikiwa nitakupoteza. Ile kijana amejitahidi sana kufanya vitu kama yuko tayari kuwafurahisha hawa wauaji kwa lolote wanalotaka ili awe sehemu ya hiyo timu. Uliisikia wapi hiyo kesi? Ulisikia wapi? Ulisikia wapi hiyo kesi? Swali kubwa ambalo nimekuuliza, unataka kumpeleka mahakama, vyombo, mawakili, waamuzi walio nyuma ya waamuzi, wanaoteua waamuzi, wanaopandisha madaraja waamuzi. Wewe wanakuona ni timu yao, yeye wanamuona ni timu yao. Wote nyimbo zenu hazisemi na hazisemi madhara ya wao kuua watu, kuteka watu, kutesa watu. Wote nyie sio sauti ya wanaolia. Nyimbo zenu haziwakilishi vilio vya watu, uchungu, maumivu ya watu. Nyimbo zenu hazitoi wajibu wa mtu akitaka awe salama hapa, apate kile, inatakiwa aache hiki afanye kile. Nyimbo zenu wote asilimia kubwa zinazokubalika na kufurahisha ni zile ambazo zinaonyesha atafanya Mungu mwenyewe. Tumwachie Mungu mwenyewe. Mwanadamu we cha kwako ni kuomba tu, na kuomba kwenyewe wala mnaomba wapi? Hujasemeshana mtu miezi 9, mnaomba wapi? Maombi gani ya miaka hii? Tuachane na hayo mengine mazagazaga yanayozungumza chini kwa chini, hayo ya kina Joan ambayo kimsingi mtu msafi hukuhitaji hata kuwekaweka vinyimbo vya taarabu. Hiyo vinyimbo mnavyoimba mmemwachia Mungu mwenyewe ni vya taarabu, ni taarabu, ndo taarabu zikuwaga hivyo. Kushinda ni lazima, mimi sipiganagi mwenyewe, ninapiganiwa na ni vinyimbo vya taarabu. Hakukuwa na sababu kuweka nyimbo za zinapendwa sasa hivi kwa sababu zimekuwa mbadala wa taarabu. Nyimbo zote mnazoita za injili zinapendwa na watu wazinifu, wauaji, watekaji, wanaoonea watu, kwa sababu hazionyeshi hasira ya Mungu juu ya wanayoyafanya, ila zinaonyesha hivyo hivyo Mungu yuko pamoja nao. Mungu wameshatubu mbele za Mungu, kwa sababu hata mbele za Mungu nyimbo hizo hazionyeshi kwamba watu unaowaumiza ndo Mungu. Ukitubu mbele za Mungu, kutubu ni lazima uonyeshe ulipoharibu kile, ulipofanya vibaya kile, utalipa nini, utafanya nini, iwe mbadala. Kutubu, walitubu akina Zakayo, walitubu ambao walisema ikiwa kuna mtu nilimnyang'anya vitu nitamrudishia mara 4, na ikiwa na nusu ya mali yangu nitawagawia maskini. Hao ndio wanaotubu. Kutubu walitubu akina Paulo, wanaosema mimi ambaye sikustahili kuitwa mtume, lakini nimekuwa hivi kwa sababu nimefanya kazi kupita mitume wengine wote, wala si mimi tu, bali ni neema ya Mungu pamoja nami. Hao ndio wanaosema nastahili kuwa mtume kwa sababu nimetangaza habari za kwamba nilikuwa nakosea kuua watu kuliko wengine walivyowahi kupinga mauaji. Nimetangaza tulivyokuwa tukiua watu, nilivyojihusisha na kuua watu, na nilichokuwa najua ni kumtolea Mungu ibada. Nimetangaza vile ambavyo nilikuwa nimekosea sana kufanya hayo. Huko ndo kuungama, huko ndo kutubu. Nyimbo zenu zilikuwa ziwe zinazungumzia kutubu hivyo. Yohana anawaambia zaeni matunda yapasayo kutubu. Yohana Mbatizaji, anzeni. Paulo anasema niliwahubiria habari za toba na kuambia wayatende matendo yapatanayo na kutubu kwao. Yakobo anasema imani bila matendo imekufa. Kutubu lazima uone mtu akiyakana, akiainisha na kuyakana matendo ya zamani. Anaposema nimetubu, anasema nimetubu hiki na hiki na hiki, kilikuwa na madhara 1 2 3, nilijua faida yake ni 1 2 3, lakini sasa nimejua kilikuwa na madhara 1 2 3, nimeanza kufanya 1 2 3, Chenye faida 1 2 3 tofauti na kile. Huko ndo kutubu. Nyimbo zenu hazimbi hayo, hazikemei hayo. Nyie mnawafariji wanaoua, wanaoteka watu, wanaotesa watu, wanaoibia watu, wanaopora vya watu, na ndo wateja wenu wakubwa. Mi nasema tu kama kichekesho, shtaki, shitaki, chukua wanasheria nguli, mshtaki akuthibitishie. Niko hapa, nitaona likesi itakako kwenda. Niko hapa, haliendi kokote hilo likesi, haliendi kokote, na utajua ulijichosha, ulijichafua tu. Kwa ni vizuri tu chukueni ushauri wangu huu wa mapema, wa mapema. Kuna lugha wanasema sio, mimi siongelei watu, mimi siongelei watu. Nadhani akili zenu tu, kwa sababu mnatumia maneno mnayopandikiziwa na wanasiasa waliojaa damu, waliomwaga damu. Sikia, vyote unavyosoma kwenye Biblia, unapoongelea Goliati akaangushwa na Daudi, Anania na Safira, Yuda Iskarioti amsaliti Yesu, Petro, Paulo, unaongelea mtu aliyeshindwa, aliyefanya vibaya, aliyefanya wale ni panya, ni ngedere, ni mbwa. Au nyie watu ambao mliambiwa Injili ni kuongelea watu ambao walishaishigi zamani. Wale walioishi zamani yaliandikwa kwa kuongelea tabia za watu waliokuwa naumizana, kudhulumiana wakati wao. Wakati wao wanaishi. Nyie wewe uongelei watu. Hamtumiagi ufahamu wenu, mnatumia ufahamu wa watu wenye makusudi mabaya, na hasa wanasiasa wa mwagadamu. Ndio wanaowaingizia hayo mambo. Ndio wanaambia usichanganye dini na siasa. Nini? Kukemea mabaya kwenye jamii ni dini na siasa. Yaani walichofanya akina Petro, akina Paulo kumwambia Herode sio vyema kuchukua mke wa mdogo wako ni dini na siasa. Walichofanya akina Elia kumwambia Ahabu umeua ili utamaraki ni dini na siasa. Ni kuchanga dini na siasa. Walichofanya akina Nathan kumwambia Daudi umefanya upumbavu kuua Uria na kuchukua mke wake ni dini na siasa. Walichofanya akina Yesu kuambia akina Herode, kaambieni yule mbweha, ni dini na siasa. Kuambieni Mafarisayo wanafiki ni dini na siasa. Yaani nyie kuhubiri, kukemea mabaya, kuongea madhara ya mabaya yanayotendwa na wanaoweza kuwapoteza ni dini na siasa. Mungu wenu atafanya. Mungu wenu atafanya nyie. We mumeshirikiana na hiyo timu yenu, mmetuperekesha, na hata hapa tulipo ni mauti mbele. Daudi anasema nina hatua moja tu kati ya mimi na mauti. Tuko hapa tu, mnajaribu kuamini mtapoteza kizazi chote cha watu wanaopinga mabaya kwenye jamii kwa njia ya nyimbo zao, mahubiri yao na maneno yao. Mnajaribu kufanya kimsingi, hata mkimuua Mbarikiwa, nawaambieni hamujamaliza tatizo. Mosi, Mbarikiwa mwenyewe alishazalisha watu ndani ya kanisa lake, nje ya kanisa lake, ndani ya nchi na nje ya nchi, wanaojua uchamungu ni hivyo, ubinadamu ni hivi, utakatifu ni hivi, injili ni hivi. Mtakapomuua tu Mbarikiwa, watainuka watu kwa hasira. Kuna binti yangu Sifa ameuawa karibuni hapa. Kuna picha moja imenitisha, nikasema hawa wangekuwa na mshauri wauaji hawa, kina Mafuele Type, kina Kantimbo, kina Kuzaga, kina Muliro, kina watu sijui wote mlio kwenye timu ya mauaji, MCCM wote, mungekuwa na mshauri, mungejulishwa kumuua mtu mwema mutainua tatizo kubwa sana. Kuna watoto wangu nimeona, acha nisiwataje, kuna vijana wangu nimeona wamejaribu, wanaanza kushona nguo, wanaandika picha ya Sifa, wanaandika falsafa zote za Sifa, alikuwa anataka nini kifanyike, nini kiwe. Wanajaribu kuchukua kile kile.
Nilimwona wa kwanza, nikakuta mwingine. Kuna wakati fulani huyu kijana Pasco Kasi anaye kusema mtaua wangapi? Huyo ni sifa. Huyo ni sifa. Napiga hesabu. Nadhani kwa sababu kwa mfano damu ya Mbarikiwa kama ya kwangu ni tamu sana, yani mnaiona ni damu itajaza mapipa, na sijui kuna mahali mnauza damu za watu, si mnalia mikate, sio ndo mnazozichakata zinakuwa nguo zenu. Nadhani mnapiga hesabu kwamba tukiua damu ya Mbarikiwa itakuwa moja ya damu ya thamani tu, yani ndo moja kitu ambacho mimi mnanijadili sana ni hivi ninavyoongea sana. Mimi nitaongea mpaka nakufa, ndo njia pekee ya kulipa situkani mtu, sitangazi baya juu ya mtu. Ninaongea kitu ambacho ninachojua. Mkifanikiwa kuniua mtakuja kujua mmeua damu isiyo na hatia. Mlivyoua watoto wangu, yote mlionifanyia, mnajua tumemtesa mtu innocent, mtu ambaye hakustahili kufanyiwa hayo. Tunapojaribu kukinga na kuzuia haya, lakini najua hakuna hapa ninapoongea ndo nawaamsha kwamba bado yuko hai. Anyway, nilikuwa nazungumzia habari za kina Martha. Tufanye hivyo, mseme nyie mpiganage wenyewe. Huku ni nini? Haya ni nini? Kutaka kutishia mahakamani na nini nini? Ndo we ndo Mungu anakupigania baba. Baba ni wale mawakili ni kule mahakamani utakakwenda. Nisipenda mwenyewe anapigania baba na mwachia Mungu. Wimbo imetoka tu yaliyo nazungumza Upendo Nkone umeposti na mwachia Mungu mwenyewe, na mwachia. Si mwachie sasa, mwachie ishe. Hivyo vitisho vya mahakamani vinatokea wapi? Hivyo vitisho vinatokea wapi? Mwachie, upiganage mwenyewe. Unapiganiwa na baba. Biblia inasema piga vita vilivyo vizuri vya imani. Hizi tulielimisha sana huko nyuma. Tulielimisha sana. Wewe upiganagi mwenyewe, unapigania na baba. Haya, sawa. Paulo anasema nimevipiga vita vilivyo vizuri. Hapo hapo namwagiza Timotheo anasema uvipige vita vizuri vya imani. Vita vyetu si juu ya damu na nyama. Na hapo ndo mnasema ni juu ya maombi. Maombi pale hajaandikwa kwamba vita vyetu ni juu ya maombi. Vita vyetu ni juu ya falme na mamlaka. Tukiziteka nyara kila fikra zimtii Kristo, na tukijitahidi kubatilisha maasi yote. Ndo Wakorinto wa pili sura 10 mstari wa 3 mpaka wa 6. Hapana, tukiomba na kufunga. Chukueni Waefeso 6 anasema vaeni silaha zote. Silaha zimetajwa nyingi, zote hizo amuoni ndo silaha za kupigana katika roho. Unakuja kuchukua maombi ambayo kazi yake ni kuziwezesha zile silaha zifanye kazi, ambayo imekuja kutajwa mwishoni. Hakuna mahali kuomba ndo kupigana katika roho. Katika roho hamkujui. Katika roho ni akili ya juu, ufahamu wa juu. Ndio maana sasa hivi naona watu hawaendi kupigana kwenye ground, hawaendi kupigana chini, wanabonyeza kitufe. Kile kitufe kinapeleka kombora linaenda kupiga mahali. Huo ndo ulimwengu wa roho. Sasa ngoja niwachanganye, niongee tu, huo ndo ulimwengu wa roho. Mungu ni roho, Mungu ni akili. Mungu ni roho, Mungu ni akili. Mungu ni roho, lakini tunamuita Mungu kwa kuona milima, kuona samaki, kuona bahari, kuona vitu vya ajabu, ndo tunasema ni Mungu. Ni akili iliyoviunda vile vitu. Bahari haivuki mipaka, mlima uhami, ndege wa ajabu wana. Mungu ni akili, ila imefunua vitu vinavyoonekana. Nyie ulimwengu wa roho ni ulimwengu wa mataira na wavuta bangi na watu waliovurugwa akili. Napigana katika roho. Hakunaga sehemu kuomba ni kupigana katika roho. Kuomba ni ili kupata maarifa, nguvu na misukumo na hamasa na wepesi wa kwenda kupigana katika roho. Bakini na mahari na vitu hivi na wachanganya, tulishasema zamani, vingine tunakumbusha tu, tunakosa hata la kusema kwamba tuseme lipi. Mwisho wa siku Mungu akiyapaka mafuta, mkitaka kuelewa eleweni, lakini kama sivyo mwacheni Mungu. Mwacheni Mungu muendelee kupiga, awapiganie mwenyewe.
Hataanza kuona mikelele kelele tena. Mutakufa vibaya nyie na vihoro, mutakufa vibaya. The way usivyoweza kuexpress, kuongea mambo yako kama umeonewa, ongea. Ndivyo kuna watu mtakuja kuchukua hatua mbaya. Ndio maana wengi ni walevi, ni wazinzi wa kutupwa, malaya wa kutupwa, na wengi mtakuja kushuhudia kujinyonga na mambo mengi magumu. We kama hayo mambo ya Joan hayana ukweli, itakiwa uzungumze ukweli ulionao. Mambo ya mama yako hayana ukweli, itakiwa uzungumze ukweli ulionao. Unazungumza, unakutana na huyo mwanamke anayejiita mama yako, unaongea uwazi, lakini hamtaki kuongea, kufafanua. Hayo, mwachie sasa. Mikelele mingine tunaanza kusikia ya nini? Mara naacha kuimba, naacha kuimba, na stop kuimba, sijui kwa muda gani na stop. Si ungemwachia Mungu aseme? Hii ni sawa na wale wengine wanasema, na nyie mambo haya kuyaleta mitandaoni, kwa nini mnasemana mitandaoni? Kwa nini wewe unaandika mitandaoni? Si ungemfuata wewe? Kwa nini hujanifuata? Kama kufuata ni rahisi. Biblia ilimfuata kila mtu. Sio vitu viliandikwa. Unayetaka kujifunza utajifunza. Mtu akikwambia fursa ya biashara kwenda China mtandaoni, unasema msitangaze mambo ya faida za watu mitandaoni. Isipokuwa mtu akionyesha tu baya la mtu aliyofanya ambalo limeshaleta madhara mahali, kuna watu wanaumia, ili pengine na wengine wasije wakafanya hivyo. Hiyo tu ndio udhalilishaji. Nyoka nyie. Yaani mitandaoni kazi mnataka tu mwe mnaangalia ngono tu na mambo mnayoyataka. Wewe kwani unaandika kikomenti mtandaoni? Kama unajua unamwachia Mungu, kama unataka Mungu apigane mwenyewe, kwa nini unaandika comment mtandaoni? Kwa nini umfuati huyo mtu unayetaka asiwe anapigana vita kimwili kwa kuandika mtandaoni? Nyoka nyie. Anyway, acha tu itoshe. Acha itoshe. Kwa namwambia Martha asijisumbue kupeleka kesi mahakamani, asijisumbue, tachafuka bure. Tachafuka bure. Asante sana, asante sana, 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 sana kwa kunisikiliza. Tu siku tutakazobaki hai wengine tutakuwa tukifanya tu kureview. Tuliwahi kusema nini, wakati gani? Tulikiita ni injili. Whether ulikataa ukuelewa, lakini kuna wakati kitaumana. Warohoni watupu mutaumana, vitaumana, ndipo mtajua. Huenda wajinga sisi ndo tulikuwa warohoni na tulikuwa tunaonyesha njia na maisha ya rohoni. Nje na hapo, acha inyeshe tuone patakapovuja. Imenyesha, imetuvujia sana, lakini tumesikia bado inaendelea kunyesha. Inawezekana awamu hii itavuja upande mwingine. Hongera na asante kwa kunisikiliza.